بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tukiendelea na sharhi ya Lamiyati Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Qala rahimahullahu ta'ala: يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي، رزق الهدى من للهداية يسأل، اسمع كلام محقق في قوله لا ينثني عنه ولا يتبدل، حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل. Tasimama kwenye hii beiti ya tatu, hubu sahabati kullihim li madhhabu. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah baada ya mukaddima beti mbili tulizozitaja jana, akaanza kutaja i'tiqad ya ahli sunnati wal jamaa na i'tiqad ambayo yafaa awe nayo kila Muislamu. Akasema hubu sahabati kullihim li madhhabu, kuwapenda masahaba wote kwa ujumla, hiyo ni madhhab kwangu mimi. Kuwapenda masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama wote, hiyo ni madhhab, na yafaa iwe ndio madhhab ya kila ahli sunna na madhhab ya kila Muislamu, kuwapenda masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amewafadhilisha masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya mitume. Wao ndio watu bora baada ya mitume, na kwenye umma huu hakuna watu bora zaidi ya masahaba ridwanullahi alaihim. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akawahusisha kwa fadla ya kuwasamehe madhambi na kuwapatia ujra mkubwa sana. Qala Allah ta'ala: wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilu ssalihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilu salihat, Allah amewahidi wale walioamini na wakatenda mema. Minhum, hi min hapa ni libayani aljins, hi min si tab'idiyya, ni libayani aljins, yani wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilu salihati minas sahaba, yani Allah ameahidi wale walioamini na wakatenda mema, sio kila mtu kati yetu, la, sio kwamba hii ahadi iliyotolewa kwenye aya hii, lau ingekuwa wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati ajran adhima, ingeingia baada ya masahaba tabi'in na atba' tabi'in mpaka ila qiyami saa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akataka kuwahusisha masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ajri hii kubwa, akasema minhum, yani hii ajr ni ya hawa masahaba ridwanullahi alaihim. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akawahusisha kwa fadla hii kwa kusema minhum, yani min hapa ni libayani aljins, kubainisha jinsi ya wale waliohusishwa na fadla hii. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran adhima. Na kuwapenda masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni katika iman, ni katika iman, kama alivyosema At-Tahawi rahimahullahu ta'ala, hubbu sahabati dinun wa imanun wa ihsan, kuwapenda masahaba ni dini na ni iman na ni ihsan. Ni dini kwa kuwa twasadikisha yale aliyoyasema Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu wao. Allah subhanahu wa ta'ala asema, laqad radiya Allahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim. Allah amewaridhia waumini pale walipokufanyia bai'a pale chini ya mti, bai'atur ridwan. Allah asema fa'alima ma fi qulubihim, Allah alijua yaliyomo ndani ya vifua vyao, ndani ya nyoyo zao, kwamba hawa ni wa kweli. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akawachagua kwa sababu alima ma fi qulubihim, fa anzala Allahu sakinata alaihim wa athabahum fathan qariba. Na Allah subhanahu wa ta'ala akawasifu hawa masahaba kuonesha ni bora aliposema walladhina amanu wahajaru wajahadu fi sabilillah walladhina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan. Walladhina amanu.
Wajahadu fi sabilillah walladhina amanu wahajaru, wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na wakagura, akitaja hapa nani? Muhajirun. Walladhina amanu wahajaru wajahadu fi sabilillah. Pia walladhina awaw, wale ambao walitoa makazi yao wakamkaribisha mtume na wakakaribisha muhajirun. Awau, wakatoa wazao na makazi zao kuwapatia ndugu zao. Wanasaru, na wakamnusuru mtume sallallahu alaihi wasallam na wakawanusuru muhajirin. Allah subhanahu wa ta'ala asema ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa kikweli kweli. Kwa hiyo kuwapenda masahaba wa mtume ni kusadikisha hizi ayat, ni kusadikisha kwamba hawa ndio waumini wa kikweli. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema walmu'minuna walmu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd. Walwalaya hapa ni an-nasr, alhubbu wan-nasr, kupenda na kunusuru. Kwa hiyo ikiwa Allah amesema ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa kweli, na huku Allah subhanahu wa ta'ala asema walmu'minuna walmu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd, wenyewe waumini wapendana na wanusuriana wao kwa wao. Sasa ikiwa hujawanusuru masahaba na hujawapenda masahaba, hujaingia kwenye hii aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, walmu'minuna walmu'minat ba'duhum awliya'u ba'd. Na ukisema wale si waumini, umekadhibisha aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, ulaika humul mu'minuna haqqan. Na hapa ndio yabainika yoyote mwenye kuwatusi masahaba na kuwataja vibaya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam amekadhibisha aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, na amemkadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema fa'alima ma fi qulubihim. Amemkadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema ulaika humul mu'minuna haqqan. Amemkadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran adhima. Kwa hiyo tuwapenda masahaba, hubbu sahabati kullihim li madhhabu, kuwapenda masahaba wote kwa ujumla, hii ni madhhab yangu, kwa sababu ni kusadikisha pia kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema la tasubbu ashabi, la tasubbu ashabi, msiwatusi na kuwatukana masahaba wangu. Fawalladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, lau anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaba, lau mmoja wenu atatoa sadaka na atatoa kila atakachokitoa kama mfano wa Uhud, akatoa sadaka ya dhahabu, akatoa yani milima ya Uhud ile ilivyo mikubwa, akawa ni mfano wake ni dhahabu amejaza, akaitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lau mmoja wenu atafanya hivyo, ma balagha mudda ahadihim wala nasifa, haiwezi kufikia ajiri yake ile aliyotoa sahaba kwa mikono yake miwili ama kwa mkono wake mmoja. Yani mtu akatoa sadaka ya dhahabu ya Jabal Uhud, ajri yake haiwezi kufikia ajri ya sahabi aliyotoa kwa mikono yake miwili ama akatoa kwa kiganja chake kimoja, kwa sababu ulaika humul mu'minuna haqqan fa'alima Allahu ma fi qulubihim. Qala Ibn Abbas rahimahullahu ta'ala, Ibn Abbas rahimahullahu ta'ala asema la tasubbu ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fa inna Allaha amara bil istighfari lahum wa qad alima annahum sayaqtatilun. Msiwatusi masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala aliamrisha watu watakie istighfar na waombee msamaha wale waliotutangulia. Qala Allahu ta'ala walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha na akawasifu wale ambao ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana, tusamehe sisi, wali ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na wale ndugu zetu waliotutangulia katika iman, wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, usijalie kwenye vifua vyetu chuki na kuwachukia wale walioamini.
Kwa hiyo ikiwa moyo wako umesafishika na kuwachukia masahaba, basi wewe ni mu'min. Na ikiwa moyo wako una chuki na mmoja ama wote katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo ni dalili ya nifaq, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye baadhi ya hadith, hubbul au ayatu al-iman hubbul ansar wa ayatu nifaq bughduhum ama bughdul ansar. Aya ya iman ni kuwapenda maansar, na aya ya unafiq, alama ya unafiq ni ya kuwapenda maansar na masahaba wote kwa ujumla. Mwenye kuwachukia, hii ni dalili ya kuwa huyu mtu ana nifaq kwenye moyo wake. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha tuwapende, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha tuwapende. Kwa ikawa ni i'tiqadi, ndio pale aliposema isma kalama muhaqqiqin fi qawlihi la yanthani anhu wala yatabaddalu. Ni qaul ya muhaqqiq ambayo imehakikiwa kwa Qur'ani na Sunna. Ndio na hubbu sahabati kullihim li madhhabu, kuwapenda masahaba wote, yote hii ama hii ndio madhhabu kwangu mimi. Qala al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, imamu ahli sunnati wal jamaa, kama fi sharh usul al-i'tiqad, asema wa adnahum suhbatan afdalu min al-qatn alladhina lam yarawhu wa in ata bi jami'i al-a'mal. Wa adnahum suhbatan, na yule sahabi wa chini kabisa, yule sahabi wa chini kabisa ni bora kuliko wale ambao hawakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama mmoja wao katika hawa ambao hawakumuona Mtume atakuja na matendo yote ya duniani, hawezi kufikia fadla yule sahabi aliyemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama ndio sahabi wa mwisho kabisa kwenye fadl, basi hawezi kufikia ajiri yake na hawezi kufikia ile fadla aliyowapatia Allah subhanahu wa ta'ala. وقال الإمام النووي رحمه الله تعالى فضيلة الصحبة ولو لحظة لا يوازيها عمل. Ubora wa kumsuhubu Mtume sallallahu alaihi wasallam hata kama ni kwa sekunde, basi hakuna amali yoyote ambayo yaweza kuwa bora zaidi ya hii. Na hii ni fadla ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asema wal fadailu la tunalu bil qiyas dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Na hii fadhila hazikisiwi, yani hiyo ni fadla ya Allah subhanahu wa ta'ala, humpatia anayemtaka. Kwa hiyo masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio watu bora walioishi kwenye ulimwengu huu. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio watu bora walioishi kwenye ulimwengu huu baada ya manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuwapenda ni dini, kama alivyosema At-Tahawi, hubbu sahaba imanun au dinun wa imanun wa ihsan. Kwa hiyo kuwapenda hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wajibu kwa kila mu'min, ni wajibu kwa kila Muislamu. Na mtu utakayemuona yoyote anayejaribu kutaka kumtia dosari yoyote katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi fahamu ana chembe chembe za nifaq kwenye moyo wake, kwa sababu mu'min wa kweli atawataja kwa kheri masahaba, hata kama yalitokea baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yaliyotokea baina yao wakapigana, kama alivyosema Ibn Abbas, tuombee maghfira, kwa sababu Allah aliwaridhia pamoja na kuwa alijua kwamba watapigana. Kwa sababu hili lilotokea la baada ya Mtume, Allah alikuwa yalijua, kwa sababu Allah ni alimul ghaibi washahada. Kwa alikuwa ni mjuzi kwamba hawa baada ya Mtume kutatokea kadha na kadha na kadha, Allah alikuwa yajua yote. Na huyo huyo Allah ndo akafanya nini? Akawaridhia, akasema fa'alima ma fi qulubihim. Kwa hiyo wewe kutaja historia ya baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huyu alifanya hivi, yule alifanya hivi, ili upate kumtia dosari sahabi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ujue wamtia dosari Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hakujua kitakachokuja baadaye, kwa sababu Allah aliwaridhia kwa sababu alijua hawa ni wakweli kwenye kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni wakweli kwenye hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hubbu sahabati kullihim li madhhabu wa mawaddatu alqurba biha atawassalu, na kuwapenda jamaa zake wa karibu, kuwapenda alul bait na tawassal, yani biha, yani bihubbi alil baiti atawassalu, twatawassal kwa huku kuwapenda masahaba, sio kwamba twatawassal na masahaba, la, twatawassal na mahaba Kwa sababu mahaba ni ibada. Kumpenda sahabi wa Mtume, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni amal. Kwa hiyo mtu yaweza kutawassal na ile amal salih yake aliyoifanya, na la shaka kuwapenda wema ni katika yani a'malu saliha. Kwa hiyo wa mawaddatul qurba biha, hakusema bihim. Wa mawaddatul qurba biha, hii dhamiri yarudi kwa mawadda, yani wa mawaddatul qurba biha atawassalu, ay atawassalu bimawaddati alqurba. Natawassal kwa nini? Kuwapenda alul bait. Na alul bait sahihi waingia wake za Mtume sallallahu alayhi wasallam, na waingia kizazi cha yani watoto wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na vizazi vyao. Kwa hiyo wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waingia kwenye maana ya alul bait. Kwa hiyo ikitajwa alul bait, kuwapenda watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, waingia pia wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa qawli Allah subhanahu wa ta'ala, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bait. Alikuwa yazungumzia nani? Wake za Mtume. Waman yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nu'tiha ajraha marratayn wa a'tadna laha rizqan karima. Ya nisaa an-nabiy lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna fala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarruja al-jahiliyyati al-ula وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hii siyaqi ya ayat alikoyozungumzia nani? Wake za Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha akaambia wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula wa aqimna as-sala wa atina az-zaka wa ati'na Allah wa rasulahu, kisha akaambia innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla albayt, akawaita ahlul bait. Ama hadithi iliyoko kwenye Sahih Muslim, hadithi ya Kisa ambayo yatajwa na Mashia Marafidha kutaka kuwatoa wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na ile mirt, alipokuwa na kile kitambaa, akaja akaingia nani? Ali ibn Abi Talib, kisha akaingia Hussein, kisha akaingia Hasan, kisha akaingia Fatima. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait. Kwa hiyo akasema hapa waliokuwa kwenye hii kisa maarufu kwa Mashia wenyewe wasema hadithul kisa. Ukisikia hadithul kisa ndio hii kwamba hawa peke yake ndio waliingia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait, akasema hawa peke yake ndio ahlul bait na vizazi vyao. Ndio kapata wao maimamu wao waanzia kwa Ali ibn Abi Talib na wanaozalika na nani? Na Hussein. Hata Hasan hayuko. Hasan ni imam lakini kizazi chake hakizingatiwi. Wakashuka na wale maimamu 12 wote ni kizazi cha kupitia kwa Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Kwa hiyo hii hadith maana yake nini? Hii hadith kwanza ukitaka kujua hii hadithi imepokewa na nani? Na Aisha. Hiyo hadithi ya Kisa imepokewa na nani? Na Aisha radhiyallahu anha. Ndio ujue ukweli waliokuwa nao masahaba ridwanullahi alayhim na sifahamu hii. Pili, hii hadith yaonesha kwamba hawa waliokuwa kwenye hii kisa ni akhasu ahli albayt, ni wale watu wa karibu zaidi ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini haina maana hawa waliotajwa kwenye ayat hawaingii kwenye Ahlul Bait, kwa sababu siyaqi ya ayat imeonyesha wake za Mtume sallallahu alayhi wasallam ni katika Ahlul Bait kwa dalalatul kitab. Na hii takhsisi ya sunna sio takhsisi ya kwamba wengine hawaingii, ni takhsisi ya akhas, yani kufanyia takhsisi kwamba hawa ndio wakaribu zaidi kuliko Ahlul Bait wengine, pamoja na kuwa wengine pia ni katika Ahlul Bait. Wa nadhiru dhalik, mfano hilo pia imekuja kwenye Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi. Ni msikiti gani? Kwenye hii aya ni msikiti wa Quba. Kwenye hadith kwenye Sahih Muslim imekuja masjidun ussisa ala taqwa, ni msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo haina maana kwamba msikiti wa Quba si masjidun ussisa ala taqwa.
Ni masjidun usisa ala taqwa, lakini akhas ambao ni wake mwenyewe nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo pia vile vile wake za Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ushahidi wa Qur'an haina maana kwamba si Ahlul Bait, ni Ahlul Bait, lakini kina Ali na Fatima na Hasan na Hussein ni akhas katika Alu Albayt, kwa sababu Ahlul Bait waingia wote katika Bani Abdul Muttalib, katika Banu Hashim waliozalika Banu Hashim na wengineo katika makabila, wote ni katika Alu Baiti Nabii sallallahu alayhi wasallam. Na ni wajib waumini kuwapenda Ahlul Bait, ni wajib mu'min kuwapenda Ahlul Bait. Akijua huyu ni katika Ahlul Bait lazima amheshimu. Allah Allah bi ahli baiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha kuwapenda watu wa nyumba yake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ikiwa itahakikika kwamba huyu kweli ni katika Ahlul Bait, basi tuna haki sisi ya kufanya nini? Kumpatia heshima kwa kuwa ni katika al ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na iwe ni mtu ambaye atakuwa yuafuata nini? Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama ikiwa yuko mbali yuwa mukhalifu Mtume na yuwapiga vita sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na yuwapiga vita watu wa haq, hana tofauti hata nani? Abi Lahab pia alikuwa ni katika ni familia ya Mtume, ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni Ahlul Bait, lakini hakuzingatiwa kwa kuwa alimukhalifu nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni hishma ama lazima tuwapende Ahlul Bait na tutawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwapenda Ahlul Bait, kwa sababu kwetu ni ibada na kuwapenda wema waliotangulia ni ibada, na hasa katika hawa wema katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Alu Baiti Nabii sallallahu alaihi wasallam. Na masala mengine atawassal, lakini tasimamia hapa biidhnillahi ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.